Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas. Benki ya CRDB imeendelea kufungua milango kwa wafanyabiashara na wadau mbalimbali kushirikiana na benki hiyo katika utoaji wa huduma za kifedha nchini na kuisaidia serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo na kuwezesha sekta ya utalii kufanya vizuri zaidi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa CRDB Benki Abdulmajid Nsekela katika hafla maalum ya uzinduzi wa matumizi ya kadi ya kimataifa ya American Express itakayowezesha raia wa kigeni wenye kadi hiyo kufanya miamala nchini kwenye matawi ya benki hiyo, ATM na kwenye mawakala wa kawaida. Hafla hiyo imefanyika jijini Arusha huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupa fursa hii ya kukutana, na niwashukuru sana CRDB kunialika kama mgeni rasmi, lakini vile vile kuchagua Arusha kuwa ndio eneo stahili la kufanya tukio hili. Na mimi naamini uchaguzi huu ulikuwa bora zaidi kwa sababu kwa product hii ambayo inakuwa launched, naamini Arusha was the best place for this. Kwa kuzindua ushirikiano huu wa CRDB na American Express itasaidia zaidi kuimarisha nafasi ya CRDB kwenye maendeleo ya nchi yetu. Ikikumbukwa kwamba kwa mfano kwenye biashara ya utalii, mamlaka zinazohusika wanatuambia kwamba 80% ya biashara ya utalii nchini inafanyika katika mkoa wa Arusha. Ndio maana nilisema partnership hii kuwa launched Arusha ndio ilikuwa eneo sahihi la kufanyia tukio hili. Na mimi nimeona TANAPA wako hapa, Ngorongoro, NCAA, TATO na wadau wengine tour operators. Hii inaashiria kwamba tunatambua nafasi ya CRDB. Na kama serikali ya mkoa ni ahidi kwamba pamoja na wadau wote, sio wa utalii tu, na kwenye sekta zingine za uchumi, tutaendelea kuiunga mkono CRDB kwa sababu amekuwa mdau mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu, na leo CRDB inathibitisha kuendelea kuwa kiongozi kwenye sekta hii ya mifumo ya kisasa ya kifedha, na mimi nafikiri taasisi zingine za kifedha zitaiga kufuata mfano wa CRDB.
Leo hii ni siku kwetu kama CRDB, ni benki ambayo tunajivunia kuwa na historia. Tunaweka historia kwa maana moja kubwa, ni benki ya kwanza ya kizalendo ya Kitanzania kuingiza mahusiano yetu na American Express. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wateja kutoka Amerika na nchi nyingine ambao wana kadi za American Express wataweza kupata huduma kwenye mitandao yetu ya ATMs na POS. Lakini jambo hili kwetu ni muhimu kwa maana moja. Benki yetu ya CRDB imekuwa ni benki ya kwanza kuanzisha kadi ya Tembo Card. Imekuwa ni benki ya kwanza kuanzisha mambo ya Visa na Mastercard. Na imekuwa ni benki ya kwanza ambayo imeongoza katika ubunifu. Ili uweze kumfikia mteja, lazima utengene mazingira ambayo ni mepesi, mazuri na kuweza kupata huduma. Tunafahamu nchi yetu inafanya vizuri sana katika eneo la utalii. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Tunapata wageni wengi kutoka nje ya nchi, nchi mbalimbali. Wanapofika kwenye huduma kama hapa Arusha, Zanzibar na maeneo mengine nchi yetu, wanapenda kutumia kadi zao kupata huduma mbalimbali, kufanya malipo, kupata keshi ndogo na kufanya miamala mbalimbali wanahitaji. Lakini benki ya CRDB leo hii tunajivunia sana kwa wenzetu wa American Express kuingia ubia wa pamoja wa kuruhusu huduma hiyo ipatikane kwenye mitandao yetu ya POS na ATM. Na niwaambie tu, unapokuwa na mahusiano na American Express, huyu ni mbia mkubwa sana duniani na benki yetu imetambuliwa katika hilo. Tumeanza safari muda mrefu. Safari hii imeanza mwaka 2014, you can imagine. Lakini miaka yote tumeendelea kufanya kazi nao, kufanya maboresho, na tunafurahia leo kuona mifumo yetu iko tayari kuwahudumia Watanzania wengi. Sisi kama CRDB tumekuwa wa kwanza kutoa huduma TANAPA Ngorongoro, na mnafahamu watalii wengi wanaingia katika maeneo hayo na wengi wanatoka katika nchi hizo ambao wanatumia kadi za American Express, na wapo wengine ambao wanatumia China Union Pay na wengine wanatumia Visa na Mastercard. Kwa maana hii leo hii tumekamilisha total solutions kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma sahihi. Nafurahia, niwapongeze sana wafanyakazi wetu, wameshiriki kwa karibu sana na wabia wetu, na sisi philosophy yetu ni kusema ni benki kiongozi nchini. Huwezi kuwa kiongozi bila kuwa mbunifu, huwezi kuwa kiongozi bila kujua changamoto za wateja, lakini kuhakikisha miamala inafanyika rahisi. Maana yake nini?
Hata serikali yetu itapata kodi zake kirahisi na watalii watafurahia huduma zetu. Lakini jambo lingine kubwa, kwa kuwa benki ya kwanza ya kizalendo yenye mtandao mkubwa sana nchini.
Aidha, ushirikiano utaweza zaidi kusaidia kukuza mapato ya fedha za kigeni, kwa sababu pia hili limekuwa ni takwa au ombi kubwa kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuweza kuona jinsi gani sisi kama sekta ya fedha pia tunachangia katika kuongeza fedha za kigeni. Kwa hiyo tunaamini tunaunga mkono serikali hii kwa kuweza na sisi kuwa sehemu ya kuongeza fedha za kigeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeongea kwa kifupi kuhusu wapi tumetoka na jinsi gani tumeanza mashirikiano na American Express. Sasa ninaomba nimalizie kwa kutoa pongezi na shukrani zetu kwa niaba ya board. Ninawashukuru sana management, afisa mtendaji mkuu Brooks CEO, lakini na management nzima na staff wote kwa kuwezesha kupata mashirikiano haya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.